Sasa mimi hii mjanga nimepata, nimepoteza bibi. Hiyo bibi nimepoteza, nimekaa naye almost miaka 23 sasa. Sasa Mungu alipenda akachukua yeye, na vile alichukua sasa Mungu alitupatia vijana tano wako wazima wote, na tunaona tulikuwa tunaishi kwa amani, kuna vurugu mpaka kifo yake imefika. Sasa hii vurugu imekuwa hapa, hao wanafanya kazi nao waliona nilienda kutoa miili asubuhi bila kuwajulisha. Sasa kulingana na kimila yetu, miili inafaa tutoe asubuhi, Ili isifike hata saa 3 au saa 2, inatakana asubuhi saa 1:30, Ama saa 2, lakini leo tena nitoe saa 1 ili afike kwa nyumba mapema, kwa safari naenda ni mbali. Kwa kutoka hapa mpaka na mwili mpaka huko Kabondo huko ni mbali, Homa Bay County.
Homa Bay County.
Nilikuwa naona leo nitoke akuja ashinda hapa asubuhi, hata akikaa na hao wenzao mpaka saa 6, ili niondoke mapema, ama saa 4 niondoke mapema, afike nyumbani mapema, si kurush kwa barabara, kwa sababu barabara sasa iko na mambo mingi. Heri tuende na mwili polepole na ifike salama.
Kitu imetushtua asubuhi, tumekaa tukipanga mipango jinsi ya kuleta mfanyabiashara wetu. Hata licha hatujajua nini ilifanyika akufe, tumekubali ameenda na tumekubali kusimama na yeye mpaka siku ya kulazwa kwake. Tumeshtuliwa asubuhi, mimi ninapokaa karibu na barabara naona gari inapita inalia, nikasema ah, hiyo ni gari tu inapita, kumbe ni dada yetu Nyakisuma ameletwa, imagine, na bwana yake peke yake kwa gari. Tumeshangaa ni nini inafanyika. Hata kama unaishi na mwanamke amekusinya, huwezi mdhulumu staili hiyo, huwezi mdharau staili kama hiyo. Sisi wanawake tunahitaji haki zetu. Kama unaona mwanamke amekushinda kwa nyumba, tafadhali achana na yeye, uende utafute mwingine, lakini huwezi mdharau staili kama hiyo. Tumekasirika sana na kitendo kimefanyika siku ya leo kwa soko ya Sichirai, na tunaomba ya kwamba wanawake tuheshimiwe katika ndoa. Huyu dada yetu anaitwa Millicent amevumilia kwa hiyo ndoa, alikuwa anamchapa, lakini huyu dada alikuwa amekubali kuishi kwa ndoa yake. Hatukujua maisha yake itaishia hapo na ako na watoto kwa hiyo ndoa. Yeye alikuwa anaishi hapo akijua watoto wake siku moja Mungu atabadilisha bwana yake na waishi kama familia, lakini maisha yako imeenda hivyo. Nyakisuma amekufa kama ana smile.
Imagine.
Kwa sababu alikuwa anataka ndoa yake aishi licha ya ups and downs, na hakuna ndoa yenye iko na straight forward, kuna shida, lakini yeye alikuwa amevumilia, maisha yake ikaisha hivyo.
Asubuhi ya saa 12 walishangaa mwili imefika namna gani Sichirai kutoka mochari, na wenyewe walikuwa wamejipanga maybe kuanzia saa 5 hapo hivyo ndio wataenda wakuja na mwenzao, lakini sasa hata kanisa wote hawajakuwa kwa hiyo msafara, wameshangaa tu kushtukania tu na yeah, wamekasirika kwa sababu hiyo ndio kitu ile imesababisha hiyo shughuli kuzuia hata magari barabarani sometimes wakikuja polepole. Na nimeshangazwa sana asubuhi, wanabiashara wamejipanga kama kawaida kwenda kutoa mwili na mwili imefika saa 12 hadi wanabiashara wameshindwa mochari gani imefunguliwa saa 12. So kumekuwa na chaos kidogo, lakini naona hali imetulia, wamama wametulia, lakini ni njia ya kulia mmoja wao ambapo kumekuwa na sarakasi kidogo, lakini nikidhani imetulia. So chenye nawaomba tukae na amani namna hiyo, tusindikize mwenzetu huko Kisumu penye anaenda kulazwa.
Ngoja, ngoja, tulia.